Mara baada ya mchezo kumalizika kati ya Bajaji FC na Tarime United, tumebahatika kukutana na kocha ambaye leo ameibuka na goli tatu na ushindi wa pointi 3. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya mchezo imekuwa ya hali gani?
Mechi imekuwa nzuri, namshukuru Mungu. Tumeibuka na ushindi pointi 3 na goli 3.
Okay. Hii ni mechi yako ya pili kutoka na record kwenye MATIKO Cup. Tunazungumzia kwenye hii ligi ya MATIKO Cup. Nini siri ya mafanikio yako katika mechi zote mbili kuchukua pointi tatu tatu, kwa sasa hivi na pointi 6?
Kwanza kabisa kila game tunaingia na game plan. Game plan, wachezaji wangu wanajituma, wanafuata maelekezo ambayo tumeelekeza uwanjani. Basi ndio mafanikio yetu haya. Yeah.
Na mchezo wa leo ulikuwa mchezo wa aina gani na Bajaji FC?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri, tumekosa nafasi nyingi kama tulivyoona kipindi cha kwanza. Lakini baada ya kuwa tumepata matokeo basi vijana wangu wakajisahau kipindi cha pili, wakaachia wakawa wanacheza. Lakini nashukuru Mungu tumepata point 3.
Wewe ni mmoja wa kocha ambao umedumu sana katika wilaya hii ya Tarime. Kidogo tutie neno kwenye hii ligi ya MATIKO Cup. Kama kocha mkongwe unaizungumziaje, ni ligi ya aina gani? Mimi binafsi nimeona ni ligi ambayo imekuwa na training kubwa, watu wanajaa uwanjani na wanakuwa na ushabiki ambao ni wa kweli kabisa na utulivu mkubwa sana. Wewe kama kocha mkongwe unazungumziaje hii ligi?
Nachoweza kusema ni kwamba ligi hii ina ushindani mkubwa sana. Ligi ina ushindani mkubwa bila utani. Kwa hiyo kila timu imejipanga kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa mwisho wa siku bingwa atapatikana. Naam.
Na unahisi ni kwa sababu ya zawadi au ni ukubwa wa ligi?
Mimi nahisi ni zawadi, sio kubwa ligi. Ni zawadi ndio imechagiza yote haya. Yeah.
Tunao wadau mbalimbali ambao wanapenda michezo, unawaambia nini?
Wadau mimi naweza kusema kwamba wajitokeze kuangalia mechi, lakini pia wao wanasupport vilabu vyao huko wanakotoka. Kila tunapokwenda kufuata kwa msaada basi wasaidie ili angalau tuweze kuinua vipaji vyetu.
Hii ligi ina utofauti, tumeona unaruhusiwa kusajili wachezaji kutoka Simba, Fountain Gate na sehemu zingine. Tarime United imechukua wachezaji wapi au ndio wale wale ambao huwa uko nao THD?
Sisi watoto wa nyumbani tu bana. Sisi watoto wa nyumbani kulingana na uchumi wetu basi tunacheza nyumbani tu hapa. Yeah.
Kwa hiyo hamjachukua sehemu nyingine?
Hapana, tunachukua nyumbani.
Timu bado leo ichapa magoli 3 inasingizia marefali kwamba ni marafiki zenu, ndio maana wamewapa pointi, wamewapa magoli 3. Wewe kama kocha unazungumziaje?
Sisi tumefunga magoli 3 kila goli kabisa. Yaani ukiangalia kwanza refa amewabeba sana hawa watu. Lakini sisi hatujapewa goli la kubebwa na refa bana. Yeah, tumepiga kihalali kabisa. Naam.
Kwa muda wote ambao umekuwa Tarime, unahisi marefali wanaochezesha ligi ya Tarime wana vigezo vya kuchezesha hizi ligi? Maanake lawama zilizokuwepo kwamba inawezekana uwezo na nguvu ya hizi mechi umewazidi kuliko uwezo wao.
Wako marefa ni wazuri, wako marefa wengine wanabahatisha kazi yao.
Wapo marefa wengine ila wapo wengine Okay.
wazuri, wanabahatisha kazi yao. Naam.
Kwa nini unamaanisha nini kusema hivyo?
Unaweza kuona kama ulikuwa kwenye mechi umeona namna mapungufu yaliyokuwa nayo marefa hao. Yes.
So bado Tarime hatujaona marefa, hatujaona na marefa wa kutosha.
Ya bado. Watu wajitokeze tu, labda wajitokeze waende course tupate marefa wengine wazuri. Lakini wao waliopo hao tunatembea nao kwa sababu ni wa kwetu. Yes.
Na unahisi kuwa na marefa hawa hawa inapelekea mpira wetu wilaya yetu ya Tarime kushuka sio kupanda?
Marefa niseme kwamba marefa hawa mwanzo nimesema kuna wanaweza, kuna wengine wanabahatisha. Lakini ili tuweze kuwa bora zaidi, tuzalishe wengine. Tuzalishe wengine. Maana wengine wanachezesha kwa mazoea.
Kwa hiyo inabidi wasichezeshe kwa mazoea.
Wasicheze kwa mazoea.
Na tupate marefa wengine wapi?
Tupate marefa wengine wapi? Wajitokeze tu.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Nakushukuru sana.
So mechi inayofuata?
Mechi inayofuata nacheza tarehe 22 na Nyandoto, itakuwa Gamasala.
Hapo unatuambiaje?
Karibu. Dakika 90. Dakika 90. Mpira ni mgumu bwana, dakika 90.
Pointi 3.
Dakika 90 niseme.
Najua ni pointi 3.
Dakika 90 nasema.
Sasa hivi pia tuko na viongozi wa TAFA, tunataka kujua machache kuhusiana na mchezo. Mchezo ulikuwa wa aina gani? Tuambie jina lako kwanza.
Kwa jina naitwa Joseph Serelia Marai, katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Tarime TAFA.
Sawa, mchezo umeuona, ulikuwa mchezo wa aina gani?
Ulikuwa wa pande zote mbili kwa sababu kwanza Bajaji ni wageni katika mashindano haya, lakini nawashukuru sana kwanza, hata staili walioingia naye waliingia kwa kujiamini sana, na golikipa wao au niseme golikipa wetu alichelewa kuja, golikipa namba 1. Kwa hiyo wanadai wale golikipa aliyekuwepo namba 4, lakini kwa vile vile kwa kuanza wameanza vizuri, napenda kuwapongeza maana timu ambayo wamecheza nayo watu ni vile waifahamu, imeshawahi kuwa bingwa wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo Bajaji nawapongeza sana na nawapongeza kocha wao kwa jinsi walivyoingia kipindi cha pili, waliweza kuweka nidhamu kwa United Na wakajikuta wanapata kutokupata goli na kutokuongezwa, maana kunapokuwa umefungwa kuna kuzuia zaidi ili usipate magoli mengi. Kwa hiyo Bajaji wamekuwa na nidhamu. Tungekuwa na zawadi ya leo ya timu ya washindi wenye nidhamu tungeweza kuwapa Bajaji.
Sawa, pengine kwa ufupi unaizungumziaje kama kiongozi MATIKO Cup 2024 25?
MATIKO Cup ni mashindano ya aina yake. Kwanza ni vilabu 20 vilivyo na usajili na ambavyo havina usajili. Vile vile ni ameruhusu vilabu kuchukua wachezaji hata kutoka Simba, Fountain Gate kadri ya uwezo wako. Kwa hiyo ni mashindano ya kitajiri zaidi.
Sawa, tumezungumza na ndugu zetu Bajaji, wao wanatupia lawama kwa uongozi wa TAFA kwa sababu moja tu, wanazungumza kwamba waamuzi ambao mnawatumia ni hao hao wa mjini, lakini mwisho siku timu zinazocheza ni za hapa hapa mjini. Wao ugeni wao unaweza ukapelekea kuonewa. Mfano kama magoli matatu ambao wamefungwa leo, wameonewa na wanashauri na kuomba kwamba wakiwa wanacheza timu za mjini mtafute marefu wengine kutoka wilaya nyingine, sio wilaya hii hii. Kama wewe kiongozi kwa kubalance, una nini cha kuzungumza na mchezo umeushuhudia?
Ni kweli tuna waamuzi kutoka Tarime vijijini ambao wengi wao tulikuwa tumewapeleka kwenye mchezo wa TTC kulingana na ule mchezo ulivyokuwa. Rebu ni timu kongwe na Aluminium naye anakuja anaanza kutoa makucha, kwa hiyo tukawa tumepeleka waamuzi kule, lakini kwa mchezo wa leo tulikuwa tunaona ni wa kawaida tu. Kwanza hata Bajaji wenyewe hawakufanya usajili ulio makini, walikuwa wanatafuta wachezaji waliokwisha cheza, kwa hiyo ulikuwa na balance. Alafu penalty waliofungwa ya kwanza ni ya halali kabisa. Kwa hiyo magoli waliofungwa ni ya uzembe wao na kocha wao tumshukuru kwa hilo aliyagundua, ndio maana alikuja akafanya marekebisho katika chumba cha mapumziko, na unaona wakaliheshimu hilo, na ndio maana wakuendelea kufungwa.
So swala marefu liko vizuri,
Swala marefa liko vizuri.
Hatutawaleta marefu wengine.
Marefa tutakuwa tunabadilisha kulingana na kila mechi, hata mechi itakayokuja tutakuwa na marefa wengine.
Sasa nikushukuru sana.
Asante sana.
Wasemaji huwa mna maneno mengi, mmeshapokea goli tatu, hizo ni bao tatu. Why brother?
Kupokea bao tatu sio kesi, kwa sababu kwenye mpira kuna vitu vitatu: kuna kushinda, kushindwa pamoja na kutoa draw. Kwa hiyo na ni mchezo wetu wa kwanza, kwa hiyo hatuna shaka sana, tumesoma mazingira na tunajua mazingira yanaendaje. Kwa hiyo tunajiandaa vipi na kukabiliana na mechi zingine ili kutueleza, yani hii ni kutueleza kwamba tujue nini ambacho tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo kufungwa si sababu.
Watu wanasema leo mngeshinda mji ungesimama, mlikuwa mmeandaa bajaji takribani 1000 kwa ajili ya kuusumbua mji, lakini Mungu sio Asumani, sio binadamu kama anavyopanga. Hii sasa mtawaambiaje wananchi?
Hii ni jambo la kawaida.
Lakini mlikuwa mmepanga kweli hilo jambo.
Kupanga ni vitu vingine ni
Majina unaitwa nani?
Godfrey Joseph.
Pole sana kwa mchezo wa leo.
Nashukuru sana kwa sababu mchezo unaonekana ulikuwa ni tough game ila sio rough game.
Unahisi nini kimepelekea yenyewe kuweza kushindwa na kufungwa magoli matatu kama captain?
Ni changamoto ndogo ndogo za mchezo kwa sababu kulingana na cha kwanza uwanja unatukaba, alafu pia na hata waamuzi wetu kuna vitu wanavifanya yani haviko clear sana, ila kulingana na harakati zetu za michezo tunashukuru wamechezesha kulingana na uwezo wao.
Unahisi waamuzi wetu wa wilaya Tarime uwezo wao ni mdogo unavyomaanisha hivyo?
Simaanishi kwamba ni mdogo, ila kulingana na game zinapokuwa zinapigwa ni tunacheza game chache sana kwenye wilaya yetu ya Tarime, ndio maana hata wanakaa muda mrefu bila kuchezesha game.
Kwa hiyo game ni zinawazidi uwezo wao.
Yani wanakutana na game ngumu kabla ni mazoezi wanaokutana wameyapiga kulingana na kozi zao wanazokuta wameenda zinakuwa hazifanyi kazi, yani unakuja kwenye game unakuta hata ule muda ambao mazoezi wanaokutana wanatilia wakati ambao wanakuta wamezifanya kwenye shughuli zao za kimazoezi wanapokuwa wameenda, wanaporudi nakaa muda mrefu sana bila kukutana na game tough kama hii.
So ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu mimi nashauri viongozi wetu wa TFF wazidi kuwapa viongozi wetu wa wasimamizi wa michezo waendelee kupewa kipaumbele ya mafunzo wanayostahili katika game zao za.
Jina lako ni nani?
Jina naitwa Emmanuel Skaze, team captain Time, yeah, Time United.
Ni captain. Sauti kidogo, captain wa?
Timu ya Time United.
Okay. Hongereni bana kwa ushindi.
Tunashukuru.
Ni nini siri ya mafanikio ya leo kuweza kuibuka na pointi tatu na goli tatu?
Ni namna ya kucheza, mipango, lakini pia ni kujipanga tu, mazoezi na vijana kutiana bidii wakati wa michezo.
Timu pinzani wamesema marefali wamewabeba, hili kwako unalizungumzia vipi?
Hakuna timu inayobebwa duniani, ila ni madhaifu tu ya marefari ambao yanapatikana, sio kwamba tumebebwa, ni madhaifu ambayo yanapatikana kwa marefari ambao wanachezesha mpira.
Kwenye hii ligi ya MATIKO Cup nyie Hii ilikuwa ni mechi ya ngapi?
Hii ni mechi yetu ya pili.
Mechi ya kwanza matokeo yalikuwa vipi?
Mechi ya kwanza tulishinda 1-0 dhidi ya Aluminium. Leo tumeshinda pia 3-0 dhidi ya Bajaji.
Milioni 15 zinatolewa na medali mbalimbali, unahisi zitadondokea Tarime United?
Mashindano bado ni mwanzo, lakini tunajipanga namna gani ya kuweza kushinda hizo milioni 15, even though bado hatujaona timu zingine hadi kufika fainali. Kwa hiyo tunapo tunapambana namna ya kufikia hizo milioni 15.
Labda neno lako la mwisho kuhusiana na MATIKO Cup.
Kiukweli tunashukuru mashindano haya ni muda sana tu hajatokea Tarime, kwa mara ya kwanza yametokea. Kwa hiyo ndio unaona vipaji vingi vinatokea hapa Tarime. Kwa hiyo imehamasisha michezo na pia imepunguza mambo mengi ya uhalifu katika maeneo mengi ya mtaani.
Salama.
Umesajiliwa lakini ukapokea tena mabao hapo na hapo. Unaona pesa uliosajiliwa imeenda vizuri au umeitendea haki?
Hapana, sema kweli sijaitendea haki kwa sababu kwenye mpira kuna matokeo aina tatu: kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa. Kwa hiyo sisi kwa siku ya leo tumepoteza, lazima tukubaliane na mchezo, lakini pia zaidi mchezo ujao tutajipanga, tutakuja vyema, tutapata matokeo.